Ni Ambrose Godilino ndani ya Henri Media na leo nimekuja kutembelea hapa timu ya Lancaster, nakuja kupiga mastori. Yeah, nakuja kupiga mastori baadhi ya na wachezaji wa Lancaster Boys. Hapa jinsi mnavyomuona mbele yenu, mwenyewe atasema jina lake, anaitwa nani na anacheza namba ngapi.
Yeah, mi kwa majina naitwa Nadoboy MTABID Touch, toto la Kibembe, siku hizo wanaita Chui Epembwe.
Yeah, na leo tumekuja kuwatembelea hapa kwenye uwanja wao wa Lancaster Boys. Na tu tuna maswali machache tu ambayo tunapenda tuwaulizie, maana najua kama sijasahau wanaandaa mechi wenyewe na Scranton. Sasa tunataka kwa tujue kama situation kwanza ikoje hapo katikati, wanajipangaje kuhusiana na mechi ambayo inakuja siku ambazo zinakuja mbele.
Well, actually sisi kama wachezaji tuko sawa.
Yeah.
Tunafanya mazoezi na tuna viongozi pia ambao wanatuongoza. Kwa hiyo kwenye kila njia tunajiandaa vizuri kwa sababu tunajua wale jamaa ni timu nzuri, tunawaheshimu sana. Japokuwa hawajawahi kutufunga, lakini tunawaheshimu, tunajua kwamba ni timu nzuri, imesha improve sasa hivi wanacheza vizuri. Kwa hiyo inabidi na sisi tujiweke vizuri, tusiwachukulie poa, tusiwachukulie kwamba ni madogo fulani wa huko wa mtaani mtaani.
Okay.
Kwa hiyo tunajiandaa vizuri, waje kipigwe.
Okay. Ilifikia najua last kama si kwamba imepita hapo nyuma niliongea na mchezaji wenu ni kipa alisema kama hamjapata kocha lakini kuna kocha msimamizi. Sasa sijui kama ile situation hadi sasa hivi kama tayari mshapata kocha au vipi?
Actually sasa hivi kwa sababu sasa hivi Lancaster yenyewe imebadilika sana.
Okay.
Zamani sisi tulikuwa hatusapotiwi na mtu yoyote kabisa. So sasa hivi kila mtu anajitoa, yaani unaweza ukaja kwenye mechi zetu hapo utakuta wazee ndo wapo kabisa wanatushangilia, wanatupa motisha.
Okay.
So kwa hilo sio kwamba sisi hatuna kocha, kocha tunaye sasa hivi na anakuja hapa, atakuja wakati atafika hapo utakuja kumuona.
Okay. Okay.
So kocha tunaye na tunaendelea vizuri. Actually wazee wanatuangalia sana siku hizi. So ni kitu ambacho cha furaha na ni sisi kuwaonesha wale wazee wetu kwamba tunawaheshimu na tunawapenda sana na kuwaonesha, kwa sababu wazee siku zote ukitaka mzee akuwe na wewe na akupe mkono, inabidi umuoneshe heshima kila unapoenda na yule mzee.
Yeah. Okay, before unajua mlikuwa mna kocha, labda kulikuwa kuna baadhi ya changamoto ambazo mlikuwa mnapitia. Sasa sijui kama ni changamoto gani ambayo tuseme like ambayo umeona yani kwa sasa hivi tushakuwa na kocha. Yani kama ninyi wachezaji, kitu gani ambacho mnajifeel?
Sasa hivi kwa sababu tuna viongozi, sio kwamba tuna kocha tu, tuna viongozi. Yaani ni timu ambayo ina viongozi sasa hivi.
Okay. Okay.
So hamna mchezaji mkubwa kuzidi timu. Timu ni kila kitu, timu ndio inakuaga ni kubwa kwa juu ya mchezaji tuseme hivyo.
Okay.
So utofauti ya wa kuwa na kocha na kipindi ambacho hatukuwa na kocha leo, sasa hivi kuna utofauti mwingi sana kwa sababu zamani ilikuwa ni kazi kubwa.
Okay.
Tuseme kama mimi hapa ni kijana, wewe ni mkubwa kwangu. Nikikwambia bana tuzunguke uwanja, unaanza kuniona kama mimi mwanangu, vipi mwanangu, unaniambiaje hivi?
Na kama tumelingana.
Elewa. Kwa hiyo tunachukuliana kwanza poa, alafu yani hivyo, lakini sasa hivi mimi tena sisemi. Kocha yupo, anakuambia bana fanya hivi, kama ufanyi hivi unakaa chini pale.
Namwachia kocha. Okay.
Kwa hiyo sasa hivi heshima imekuwa kidogo inapanda. Unajua tulikuwa tumezoea hivyo kwamba tukifika hapa kwenye mazoezi yani hamna hata kutrot, ni kufika kitu kinaanza humu ndani. Lakini sasa hivi waona watu wamefika mapema hapa, makonzi zishapangwa hapo, watu waanze kuzunguka uwanja wafanye nini wafanye nini.
Okay.
Yaani hapa tunacheza mpira dakika 20 tu basi.
Okay.
Lakini dakika nyingine zote ni za kufanya fanya hiyo mambo ya nani nani hapo.
Okay, watu wengi wanajiuliza hadi sasa hivi Nadoboy namba na tuseme namba ambayo anaicheza namba 5, namba 6, namba 7 au?
Mi kwenye hii timu huwa nacheza namba 10, attacking mid hapo kati hapo.
Yeah. Namba 10. Okay. Okay, najua hapa mbele ya kamera iko Ambrose na Epembwe Nadoboy na tumepiga mastori kidogo na ashatuambia mambo mengi kuhusiana na timu yao ambayo tuseme ambayo inaitwa Lancaster Boys. Na kama sasa wanaandaa mechi wenyewe na Scranton. Najua kama sasa itakuwa next week. Najua mambo yatakuwa fresh, labda na boy ana neno ambalo anaweza kuambia mashabiki sasa hivi na watu wa Henri Media ili wamsikilize.
Yes, mimi sio kiongozi wala sio mtu yeyote kwenye timu, mimi ni mchezaji wa kawaida, lakini itabidi niwape message wa mashabiki zetu, watu ambao wanatuangalia, watu ambao wanatupenda si kama watoto wao.
Peleka message. Okay.
Kwanza tunashukuru sana kwa mashabiki zetu kwa sababu tulikuwa tumezoea kucheza mechi, yani tunacheza ni tunajishabikia sisi wenyewe, yani tunafunga goli sisi wenyewe, tunafanya wow, yani ni sisi wenyewe. Lakini sasa hivi yani hata shuti ikipigwa huko Yaani hata kama una manunguniko umepiga mpira nje, unasikia huko nje, yeah! Ile inakupa nguvu.
Unasikia raha
So tunasema asante sana kwa sababu wameanza kutupatia mkono na kutuunga. Sasa hivi tumesikia wana mpaka magrupu ya Lancaster Boys fans.
ya kabisa.
So hicho ni kitu ambacho na sisi kabisa kinatupa moyo na kinatupatia ule moyo wa kusema kwamba sasa hapa tupige mazoezi ili mtu mwingine akija hapa kwenye uwanja wetu asitoke salama. Elewa.
Yeah.
So ni mengi sana ya kusema actually, kwa sababu sasa hivi pia wachezaji wanajituma, kila mchezaji anaiona timu kama yake sasa hivi.
Okay.
Kila mtu anaona kwamba yeah, hii ni responsibility yangu ya mimi kucheza mpira ili watu akija hapa kwetu asitoke chini ya vitu vitatu, yani vinne kupandisha hapo fresh. Yeah.
Yeah, hii hapa ni Heri Media, nitakuomba tu usikose kusubscribe channel ya Heri Media na pia share kwa mbali kabisa ili upate kuona mazoezi au upate kupata interview zetu kutoka hapa Lancaster Boys.
Na kitu kingine.